Kwa nini wasibadili hata wingi wa bando? Kwa mfano masaa 24 siku weke shilingi 2000, si ndio? Weke 2000 kwa wiki. Masaa 24 kwa nini isiwe hata GB 2? Si masaa 24. Kwa nini wiki GB 2 shilingi 2000, GB 1 2000, na kwa siku masaa 24 shilingi 2000? Kuna nini hapo? Hili hapa. Hili hapa. La fasta tu. Hili hapa. GB 1 kwa wiki. Hii hapa tunaendelea. Hii hapa vifurushi tuangalie. Haya, hii hapa namba 2 tunanunua vifurushi. Sasa tunaleta hapa. Tuangalie. Kuna vitu vingine tufanye uchunguzi ya kinifu. Haya, tunaangalia hapa kuna wiki na siku. Tunaenda la wiki. Internet. Hii hapo tunaweka la wiki. Angalia sasa. Wiki ni shilingi 2000 GB moja. Si umeona? 2000 GB wiki GB.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Siku ya tarehe 15 kama tunakumbuka, tulipata kumuona Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Waziri Nape Nnauye. Mheshimiwa Nnauye alizungumza bungeni kwa habari ya mabando ya internet kwamba kuna wizi wote unaofanyika kwa mabando ya nini? Mabando ya internet. Bwana apewe sifa. Sasa mimi tuliposikia maneno hayo, tunaomba tu Mheshimiwa Nape Nnauye aweze kusikiliza jambo hili. Chanzo cha
Malalamiko ya wizi wa mabando ya internet yametokea kwa wananchi, wadau wanaotumia nini? Mabando ya simu. Sasa lakini akasema kwamba Mheshimiwa Nape Nnauye akasema kwamba TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, imeshafanya uchunguzi wake wa uhakika, wakagundua kwamba hamna nini, hakuna wizi unaofanyika kwa mabando ya simu ya internet. Mimi ni muombe Mheshimiwa Nape Nnauye, ni mshauri tu, baada ya kuchukua yale maoni ya uchunguzi uliofanywa na mamlaka hii ya mawasiliano, angerudi pia kwa wananchi, angeitisha mkutano au kongamano na wadau wanaotumia internet. Merazuli wawepo wadau, watu wa makampuni ya simu waweke, alafu na watu wa TCRA waweke pembeni pale, kama wanavyofanya kutatua migogoro ya ardhi. Mgogoro wa ardhi wanapoenda kutatua namna vile, wanaita watu, wanaita wananchi wahusika, watendaji kazi ndani ya ardhi na walalamikaji pale, ili kujua ukweli. Uchunguzi ambao wamefanya wao, wamefanya ni wao, lakini pia sasa maoni ya wananchi wamechukua. Ukisema kama kuna mtu ana malalamiko ya kuibiwa, alete ushahidi, hilo sio jibu. Waite wadau, kwa sababu kuna watu wenye elimu ya mambo kama haya, kama walivyo watu wa nani, wa TCRA. Kuna watu ambao ni IT wapo, wenye uwezo huo, wako watu wengi na wananchi wengine wapo. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa taifa, na kwa sababu hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Nape Nnauye, hayo mawazo ya uchunguzi wa mamlaka ya mawasiliano yanaweza yakaweko sawa, ili yaweze kudhibitika zaidi. Waruhusu basi na wadau waje fanya mkutano. Tumeona juzi Mheshimiwa Waziri wa Sanaa sina Michezo ameita wadau wa filamu, akafanya mkutano pale Mwalimu Nyerere, akachukua maoni ya watu mbalimbali. Tumeona mawaziri mbalimbali kutatua changamoto, wanaita wale watu kwa pamoja wanaolalamika, baada ya pale wanapata majibu. Kwa ni muombe Mheshimiwa Nape, bado tunamwamini, ana utendaji ni mzuri, hataki jambo lilale. Ewe Mheshimiwa Nape Nnauye, nikuombe sana, kwenye internet watu wanalia, wako watu wanalia, tunasikia wewe kibando. Kwa mfano moja kwa hivi, unachukua bando, naomba unachukua bando la shilingi 2000, Jambo la msingi hapo. Ngoja tuone hapa bando. Sikiza bando hii tuone. Sitataja mtandao, lakini ngoja niweke bando hapo, angalia. Angalia tunachofanya hapo. Oh, nimezima mtandao kujueni ufungue. Naomba tuangalie sasa. Tuangalie mitandao. Tutauliza hizi namba. Tuangalie vizuri. Bando la siku moja shilingi 2000. Na la wiki shilingi ngapi? Shilingi 2000. Jibu moja hiyo. Sasa ngoja tuende hapa. Naam. Mabando, kifurushi, vifurushi tunabonyeza hapa. Tunaenda, angaliani waandishi wa habari. Aha, vifurushi, nunua vifurushi. Tunakuja kwenye vifurushi tena hapa namba 3 hiyo. Internet hii hapo. Angaliani vizuri. Sasa hapa internet vifurushi vya sasa, angalia sasa, unaambiwa shosho bando. Unaambiwa vifurushi vya video. Ni vya nini? Vya video. Chagua spidi. Chagua nini? Yote ni yote ni nini haya? Hii bando, sababu neno ni internet. Ni GB. Ina maana GB ambazo zingine ukinunua ni hewa. Ndio tafasiri yake. Ili sababu ukinunua internet itanisaidia kwenye video, kuingia YouTube, kuingia popote pale. Sababu na nini? Na bando, na internet. Haya mengine yanatokea wapi haya? Tuangalie bando la wiki. Vifurushi vya video, turudi bando la wiki. Anga tuone vizuri. Bando la wiki. Bando la wiki ila hapa. Tuangalie bando la nini la wiki. Ili hapa. Tuone tu kweli internet tunabofya hapo, tunaenda. Anasema namba GB 1 kwa siku 7. Umeona? Kwa siku ngapi hapa? GB ngapi? Siku ngapi?
7.
Tuangalie masaa 24. Namba 1. Masaa 24 yenyewe GB 1. GB 1. Masaa 24 wanakupa MB 140. Lakini sasa kwa nini kuna mambo tofauti tofauti? GB moja la wiki ni shilingi 2000, na ukija mtandao mwingine la wiki la shilingi 2000, la siku shilingi 2000. Kwa hiyo mtu aache la wiki shilingi, ukinunua siku moja GB moja la shilingi 2000, la mwezi GB hiyo moja, la wiki hiyo shilingi 2000, masaa 24 shilingi 2000. Hapa taka kudie. Kwa nini asibadili hata wingi wa bando? Kwa mfano masaa 24 siku yake shilingi 2000, si ndio? Weke 2000 kwa wiki. Masaa 24 kwa nini isiwe hata GB 2? Si masaa 24. Kwa nini wiki GB 2 shilingi 2000, GB 1 2000, na kwa siku masaa 24 shilingi 2000? Kuna nini hapo? Hili hapa. Hili hapa. La first tu. Hili hapa. GB moja kwa wiki. Hii hapa tunaendelea. Hii hapa vifurushi tuangalie. Hii hapa namba 2 tunanunua vifurushi. Sasa tunaleta hapa. Tuangalie. Kuna vitu vingine tufanye uchunguzi ya kinifu. Haya, tunaangalia hapa kuna wiki na siku. Tunaenda la wiki. Internet. Hii hapo tunaweka la wiki. Angalia sasa, wiki ni shilingi 2000 GB moja. Si umeona? 2000 GB wiki GB. Tuangalie la siku. La siku. Tuangalie la siku. Hili hapa. Hii hapa kwa siku tunaenda internet hiyo. Na kwa siku ni shilingi ngapi? GB moja hapo shilingi 2000. Mama, gharama ni ile ile.
Tofauti hapa. Hakuna nini? Utofauti. Inakuwaje bando? Kwa sababu mtu akiangalia la wiki si 2000 na la siku shilingi 2000. Hivi mtu akupe la wiki kweli utumia shilingi 2000? Ni bora tuongezee gharama kwamba la wiki shilingi 3000 alafu itumike la kama ni shilingi 2000 mbili, basi 2000 za siku masaa 20 ziongezeke. Baada ya shilingi 2000 GB moja ziwa hata GB 2, si kwa siku, yes, kwa wiki. Kwa mimi Mheshimiwa Nape Nnauye, kusudi lake ni jema. Kusudi lake nini? Ni jema kabisa. Lakini aitishe mkutano wa wadau wanaotumia. Wengi wamelizwa, ukiona hivyo. Hata mimi na malalamiko pia. Mimi mwenyewe mchungaji na malalamiko pia juu baadhi ya makampuni ya simu, na mimi ninayo malalamiko. Kwa mimi nimwombe Mheshimiwa Nape Nnauye aitishe mkutano wa wadau wanaotumia hizo internet. Hata pale Mwalimu Nyerere aweke pale kongamano, aitishe wadau waje. TCRA wawepo, tuko pamoja, wawepo, wale watumiaji wawepo, na wao makampuni, kila kampuni wafanyaje, waweke watu mezani pale. Na afu na wadau wazungumze malalamiko yao. Wako watu wana uelewa mkubwa sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana sana, ninauamini utendaji wako. Ukisimama usimama, hurudi nyuma. Ukisimama Mheshimiwa Nape Nnauye unasimama, haurudi nyuma kabisa. Itisha watu, itisha, fanya mkutano huo. Ndugu zangu, kwa kumalizia niseme hivi, sisi tuna imani na Mheshimiwa Nape Nnauye, tuna imani kwenye utendaji wake, ila kama watumishi wa Mungu tuna wajibu pia kutoa ushauri na maoni. Kwa sisi tunamshauri Mheshimiwa Nape Nnauye aitishe mkutano wa wadau wanaotumia mtandao ya simu, mabanda ya internet. Aitishe hao watu na watu wa makampuni ya simu wawepo pale na mainjinia wao. Kwa wananchi huku wapo mainjinia pia wapo. Ukiona watu wanalalamika, sababu ya kuchunguza waliona malalamiko ya wananchi. Sasa kabla baada ya kufanya mchunguzi wao na kuupata, wangerudi tena wapi? Kwa wananchi. Mbele jamani, sisi tumechunguza tumeona 1 2 3. Je, nini na nini huko? Ndio maana uchunguzi. Ndio maana jeshi la polisi lina polisi jamii, polisi shirikishi. Baba, kwa sababu gani? Watu labda wasaidie kulinda amani, wasaidie kuitunza amani. Kwa mimi nimwombe sana Mheshimiwa Nape Nnauye, tunakupenda baba yetu, kiongozi wetu. Cha msingi itisha mkutano na wadau wanaotumia mtandao wa simu. Kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Mungu azibariki mamlaka zote za mawasiliano Tanzania, si ndio? Yes. Na Mungu ambariki Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Mtumishi wa Mungu, hebu naomba uombe kwa ajili ya Nape Nnauye ili Mungu amtie nguvu.
Basi wacha tuombe kwa ajili ya Waziri Nape Nnauye.
Yes.
Kwa ajili ya utendaji kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Asante kwa ajili ya Waziri Nape Nnauye.
Asante Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema. Tunakushukuru kwa ajili ya Waziri Nape Nnauye.
Mungu uliye hai, Naomba hekima yako
Asante kwa ajili ya wizara. Jina lako litukuzwe Bwana, libarikiwe.
Kazi yake
Wewe Mungu wa neema, Mungu wa mamlaka, tunatangaza nguvu ya baraka, nguvu ya ushindi ikatembee juu ya Mheshimiwa Nape Nnauye, ikabarikiwe wizara yake. Mungu kaonekane, Mungu athibitike. Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Ukamlinde Nape Nnauye, ukamtetee Nape Nnauye. Bwana matendo neema, bariki wizara yake Bwana. Kila aina ya taarifa Bwana zikawe taarifa sahihi, asiwepo wa kumficha, asiwepo wa kumficha.
Ukampe maarifa, hekima ya utendaji kazi kwa jina la Yesu. Asante kwa neema yako juu ya mtumishi wako Nape Nnauye, tunambariki pamoja na serikali yetu yote, tunaibariki na watumishi wako wote, tunawabariki kila mmoja kupitia jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Amen. Amina.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.